La Kibera aliyapoteza maisha yake hapo jana pamoja na mtoto wake mwenye umri wa miaka 12. Hata hivyo, mwili wa mama huyo umeweza kupatikana, japo hadi sasa mwili wa bintiye mwenda zake ungali haujapatikana, huku hisia kinzani zikizidi kushuhudiwa.
Hili lililojaa hadi pomoni na kupelekea maji kugeuza mkondo ambapo ilielekea hadi nyumba walikuwemo marehemu. Vivian Awuor pamoja na binti zake wawili wenye umri wa miaka 12, mwingine akiwa na miaka 8, walikumbana na mauti yao walipokwenda kumtembelea rafiki yake Karu. Karo aliishi katika jumba hili ambalo liliporomoka kutokana na mvua kubwa ya masika iliyonyesha siku ya Jumanne usiku na kuendelea Jumatano mchana.
Iko daraja ingine ambayo inajengwa kule juu pia. Takataka ilienda ikafunga maji, sasa imeanza kurudi rivers. Oh, vile vile maji ilikuwa imeanza kurudi rivers ndio ililete maafa katika hizi manyumba.
Tukio hili limewaacha wenyeji wa Kibra katika hali ya majonzi, wasijue ni lini tena maafa kama hayo yatashuhudiwa. Mwili wa marehemu Vivian ilipatikana siku yenyewe, lakini ile ya bintiye haikupatikana. Kwa sasa mjadala mkali umeibuka huku baadhi ya wenyeji wakidai kwamba tayari mtoto huyo amepatikana, huku wengine wakisema kuwa hajapatikana.
Mtoto ijasikia kama amepatikana. Mimi nasikia fununu mara amepatikana na amefichwa na hatujajua ukweli iko wapi.
Kwa sasa ni jukumu la wananchi kuwajibika kuchukua hatua itakayohakikishia usalama wao, kama vile kuhamia mahali ambapo pameinuka ili kuepuka majanga, na hasa wakati huu wa mvua ya masika inayoshuhudiwa kote nchini. Nancy Ochido.